Kwa majina naitwa Dr. Amina Jumanne Yusufu, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando, lakini pia ni mkufunzi wa kitaifa wa saratani ya mlango wa kizazi. Na ningependa tu, kwa sababu ya huu mwezi ni mwezi wa ufahamu kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi, na mimi nimekuwa mbobezi sana katika uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwenye mabadiliko ya awali. Tungependa watu wafahamu, nadhani kuna watu pia bado hawafahamu kwamba saratani ya mlango wa kizazi ni miongoni mwa saratani ambazo zinapata wamama na zikigundulika mapema zinatibika. Na tunafanya uchunguzi kwa ajili ya kugundua mabadiliko ya awali ambayo yana matibabu. Hapo ni wakati ambapo hujaweza kuwa na saratani. Kwa hiyo tungependa watu wengi wafahamu kwamba Bugando kama hospitali ya rufaa ya kanda inafanya uchunguzi siku ya Jumanne na Alhamis kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo watu wengi wanakuja katika hospitali ya rufaa ya kanda kwa sababu ni hospitali ambayo inapokea watu ambao tayari wamekuwa na saratani na inapokea wagonjwa katika mikoa yote 8 ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wanakuja watu wakiwa kwenye hatua kubwa ya ugonjwa kwa sababu saratani hii ina hatua kama 4. Kwa hiyo tungependa watu wafahamu kwamba tatizo hili likifanyiwa uchunguzi mapema watu hawaendi kuugua saratani. Kwa hiyo wamama, kama mnavyojua umuhimu wa mama katika familia, mama nafasi yake katika familia, tungependa mwezi huu kuutumia kuwafanya watu waweze kupata ufahamu kwamba wanaweza kuchunguzwa na wakigundulika mapema katika hatua za awali za mabadiliko ya awali wanaweza kutibika, na wanatibika kabisa, hawaendi kuugua saratani. Lakini pia wale ambao tayari wamegundulika kuwa na saratani, matibabu yanapatikana kanda ya Ziwa, Bugando. Tunatoa mionzi, tunatoa dawa kwa njia ya mishipa, chemotherapy, tunatibu kwa mionzi, radiotherapy. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye hatua ya kuanzia ya kupili, inategemea anaweza kupewa mionzi na akaongeza muda wake wa kuishi. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia wamama kwa maana ya tuwaelekeze wanaweza vipi kujizuia na hii aina hii ya saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu inazuilika na kwa sababu watu hawafahamu wanaweza kufanya nini ili waweze kujizuia. Tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara, tumekuwa tukihamasisha waje watu wachunguzwe, tumekuwa tukifanya kampeni za hapa na pale kuwafanya watu waweze kuchunguzwa na kuwazuia wasiugue saratani. Kwa mabinti ambao hawajaweza kujamiana, hawajaanza kujamiana, hawa tunahamasisha waende wakapewe chanjo. Kuna chanjo zinatolewa kwenye vituo ambavyo vinatoa chanjo, lakini wewe na mimi ambao tayari tumeanza kujamiana tunapaswa tukafanyiwe uchunguzi kila baada ya miaka 3 kwa wale ambao hawaishi na virusi vya ukimwi, kila baada ya mwaka kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Matibabu ni bure, uchunguzi unafanyika bure. Viko vituo vingi vinafanya uchunguzi, lakini tungependa watu wafahamu pia hospitali ya rufaa ya kanda inafanya uchunguzi siku ya Jumanne na Alhamis. Utakuja jengo jipya la saratani, utapanda floor ya kwanza, chumba cha kwanza upande wa kushoto, utakutana na wataalamu wetu ambao wamefudhu, watakuhudumia ipasavyo na watakupa taarifa zako, na uchunguzi unafanyika ndani ya dakika 5. Utapewa majibu yako pale pale bure, utapewa kadi yako na kupewa maelekezo. Lakini ukigundulika pia una mabadiliko ya awali makubwa, utafanyiwa matibabu yanaitwa LEEP. Na wakati huo huo LEEP ni tunakata sehemu kubwa kidogo ya mlango wa kizazi kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia ni sehemu ya matibabu kama endapo itaonekana chembe hai za damu hazijaenda mbele zaidi. Kwa hiyo tungependa watu wafahamu hilo na waje kwa wingi kwa ajili ya uchunguzi. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia, tunawakaribisha sana.